Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa tulipo tuko ndani ya msikiti katika sehemu inayojulikana Mazola, ambao kwamba ni sehemu ya Kinango. Walilahi alhamdu, tumeweza kufika Kinango baada ya mmoja kati ya maustadha kuleta salamu Mombasa na kutafutwa mimi Sheikh Muhammad Abdi Obo kwa lengo la kuwa ni sababu kwenye kutatua matatizo walionayo. Wamenitafuta kwa upande wa Mombasa mpaka salamu zikanifikia, na ziliponifikia salamu kama hizo nikaweza kuenda mbio ili kufanikisha jambo hili, kwa sababu ni jambo la dini. Wanawake mnaowaona waliojazana msikitini, walilahi alhamdu, ni wanawake wa huku, wanawake ambao kwamba ni Waislamu, wanawake ambao kwamba wamesilimu kuingia katika dini ya Uislamu. Lafahamika ya kwamba baada ya kusilimu ni mtu kwenye kusomeshwa Uislamu afahamu Uislamu kitu gani na Uislamu dini gani. Changamoto kwao ni nyingi kwenye kupiga kwao simu, sema shekhe, hatuna nguo za kuswalia. Shekhe, twataka sisi tuwe na majilbabu. Shekhe, sisi twaomba tupate vitabu. Kwa maneno aliyoyatoa yakawa maneno ya kufanyiwa kazi kiharaka, kwa sababu maneno ya kidini. Bali sitoshe, kauli paka nilipawa baada ya kuzungumza na mmoja aliyoko huku, kunaambia shekhe ya kwamba mpaka hata maiti wa kike hatujui tumfanye vipi baada ya kutukuliwa na faradhi ya mauti. Kama hilo ukisikia, ni wajibu wa kila mmoja kwenye kuliendea mbio. Leo tumekuja hapa walilahi alhamdu, baada ya ndugu yetu mpenda kheri, Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri, na Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, Mwenyezi Mungu amfungulie biashara zake, kwenye ndiye sababu ya sisi kuandaa msafara huu ambao kwamba tumefika sehemu ya mbali sana, sehemu ya Kinango, kwa lengo la kuja kuwafikishia dada zetu nguo za kuswalia, kwa lengo la kuja kuwafikishia dada zetu majilbabu, kwa lengo la kuja kuwafikishia dada zetu na mama zetu vitabu vya kusoma. Bali sitoshe, nimekuja na maustadha wawili kutoka Mombasa, ikiwa mmoja ni Ustadha Najma na mwingineo ni Ustadha Nuru, kwa lengo la kuja kuwafundisha kina mama hawa namna ya kuweza kumwandaa maiti wa kike, kwa sababu kila mmoja na upande wake na kila mmoja kwa sehemu yake. Hatuwezi sisi waume kwenye kusimama kwa upande huo kama ambavyo kwamba wao hawawezi kusimama kwa upande huo kwetu. Kwa hivyo tumekuja kufanikisha zoezi kama hili. Naomba dua zenu Waislamu ili tuzidi kufanya ya kheri. Hapa tutaweza kuwagawia nguo hizi na vitabu hizi, kisha baada ya hapo tuangalie ni lipi litakalofuata. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, Wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunashukuru kwa jina anaitwa Ustadh Hamisi katika msikiti wa Mazola. Tunashukuru kwa kuwa huku kwetu dini ina changamoto, kwa sababu kulingana na ukame umevamia huku, hakuna hata chakula, ni shida. Na changamoto nyingine ni kwamba kutokamana na hii hali ya ukame, kuna makanisa kama Compassion ambao imevamia sehemu za huku. Wazazi wale ambao kwamba imani zao ziko ndogo na hawana elimu wanapewa vyakula, pia kujengewa mpaka manyumba ili waache dini, na wengine ambao kwamba hawana elimu wanachukuliwa kwa vile vyakula kidogo kidogo na kujengewa nyumba na wanatadishwa. Kwa hivyo changamoto nyingine pia ni upungufu wa elimu, hasa walimu wa kike huku kwetu wanawake, na kuwa hawana wenzao wa kuwafundisha mambo yao ya dini, na pia vile vile hata nguo za kuswalia zingine ni shida. Wengine mtu anasilimu pia jilibabu hana, nguo za kusalia. Kwa hivyo tunatoa wito kwa wahisani kwamba huku kwetu changamoto ndio hizo, ukame na makanisa imeweza kupata nafasi ya kuingilia wanawake wetu na watu wa huku kwa ujumla ambao kwamba ni maskini kwa sababu ya ukame uliokuja mpaka mifugo ikakufa na mimea pia mashambani hakuna. Kwa hivyo hizo ndio changamoto za huku. Inshallah.
Ni shukurani kutoka kwa ustadhi kwa yale aliyoyazungumza na kwa kusema kwamba kwa kupata hivi walivyovipata, ingawa changamoto ni nyingi, sema kuingiliwa kwa watu, kuritadishwa na elimu iko chini, hususan elimu ya kina mama. Hili jambo ambalo kwamba amelizungumza ustadhi ni sisi kulitia akilini Waislamu, na watu waritadishwa kwa sababu ya mtu kukosa chakula ama mtu kujengewa nyumba, lakini nasema ya kwamba kula usimpe na nyumba usimjengee, la kuwasomesha pia tusiwasomeshe, na uwezo tuko nao wa sisi kuweza kuwasomesha na ndugu zetu kupata elimu ya dini. Mwangalieni huyu mwenzetu ndugu yetu aliosimama kwa safari hii ya kuwa sababu ya kuonekana wanawake wa huku kuonesha kwamba wana hamu na dini yao. Amesimama kwa jambo la kheri hili, ambao kwamba kuna wanawake ambao kwamba walisilimu 60 kutaka kushika dini ya Uislamu, lakini kwa siku ya leo wametoka wanawake sehemu mbalimbali kusikia ya kwamba kuna wageni watakuja kwa lengo la kufikisha neno la Mungu na kwa lengo la kuzungumza masala ya dini ya Kiislamu. Wamekuja kwa wingi, idadi ni kubwa sana. Hata makwetu Mombasani waweza ukaweka darasa na idadi usipate idadi kama iliyoko hapa. Waonesha ya kwamba wana kiu na hamu kutaka kuisoma dini yao. Ni sisi kusimama na wao, ni sisi kuwa na hamu kutaka kuwasomesha. Kila ambapo kwamba pana uhaba na uchache wa elimu, hebu Waislamu tushikamaneni mikono, tuende mbio, neno la Mungu lifike kwa watu. La si hivyo, kwa Mungu tutakwenda kujibu mwito litufikia, ni lipi tulilolifanya. Kwa sasa hivi kuna ustadha mmoja pale ambaye kwamba naye ataka kutoa shukurani yake kwa furaha alionayo kwa kujiliwa na vitu kama hivi. Bali pia sitoshe, sanda tulikuja nayo na kila kitu kinachostahiki kufanyiwa sanda ama kufanyiwa maiti kwenye sanda yake iko hapa. Baada ya ustadha kutoa shukurani, itakuwa ni zoezi la kuweza kufundishwa namna kumshughulikia maiti wa kike. Hapa namkaribisha ustadha atupe neno la shukurani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na rehema zake kwa kutujalia sisi kufika mahali kama hapa. Si kwa uwezo wake isipokuwa yeye Allah Subhana, ndio maana tukafika hapa. Kuna wengine ambao walikuwa watamani kufika hapa, lakini kulingana na hali ya kidunia siku kama hii hawakuipata. Na kwa wewe ulioko hapa, hii siku ya leo ni siku muhimu sana, kisha ya furaha ambayo ukitoka hapa na hakika ukifika nyumbani kile utakachokuwa unaondoka nacho hapa lazima kitakutia furaha ama kitakuonyesha nini katika nafsi yako. Kama nilivyosema katika shukrani zangu, ama nikiendelea katika mazungumzo yangu, hii siku hii ni siku ambayo ilikuwa twaitamani kwa hamu na gamu. Kama tulivyosema kina mama wa kundi hili la Mazola, kila tukikaa katika darsa letu katika hali ya kufundishana lile na hili lile na hili, nilipopata habari za shekhe kutoka Mombasa, ambako kule nako mimi nami nilifanya kuzipata kutoka kwa mamangu ambaye aitwa Mama Pili, ukifika kule Mombasa aitwa Mama Shtua, ndio watu wanamzoea sana jina hilo. Aliponiambia habari za shekhe huyu, mimi nami kama kiongozi wa kundi hili langu linaloonekana hapa, nikasema hebu acha mimi nami nijaribu katika hali ya kujaribu, pengine naweza kufanikiwa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, shekhe kama yule alipomwelezea ile shida tulionayo sisi huku, shekhe kama yule alikaa akazingatia na akaona ni muhimu kina mama kama wale niweze kuwafikia. Nilipokujaambia wenzangu huku, hao nao ni kama vile shekhe alivyosema, tulikuwa tuna kiu baadhi mojawapo ambazo yani ilikuwa tuwaomba tupate sisi nasi angalau tuwe na stara kule mbele, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, penye nia hapakosi njia. Na ikiwa nia zenu ziko pamoja, na hakika hata lililoko juu kisha hutufikia vile vile. Na kama vile ninavyowaambia kina mama, kundi letu hili Mwenyezi Mungu vile anavyotumilika hapa ulimwenguni katika stara hii, pia ni ishara ya kuwa kule kwa Mwenyezi Mungu kesho siku ya Kiyama tutakuwa pamoja na kama hivi mahali pazuri. Katika mazuri yale niliyokuwa nikiwaambia, jamani, kundi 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 kundi, naona kundi leo mliona lilileta furaha, lilileta manufaa na lilileta hali ya kuwa hata wewe kesho mbele ya Mwenyezi Mungu kitabu hichi ulichokipewa hapa hivi sasa usikione ni kitabu tu ama ni kidogo, lakini nina hakika yaliyo katika kitabu hichi utakapoyasoma na kuyazingatia na kuyaelewa, pengine ndiyo mojawapo atakakupeleka wewe peponi kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo sisi twatoa shukrani, mimi natoa shukrani sana kwa wageni hawa waliotoka mbali, milima na mabonde, wengine hawakujui, lakini wakafika hapa kwa ajili ya mwito wetu. Si jambo rahisi sana kwa mtu kukubali neno kama hili, lakini ni kama alivyosema shekhe, na akasema kuwa yani mwenye kutafuta ilmu ni lazima kwa Muislamu wa kike na wa kiume. Kwa hivyo sisi hapa tuko hapa kwa sababu kutafuta ilmu, na na hakika ilmu tutakayopata hapa itatunufaisha. Kwa hayo machache ama mengi, ustadhi, mimi sina zaidi kuendelea sana kwa sababu kulingana na wakati pia nao ni mfupi na pia mwenda mbali, na pia tutaka kupata masomo ya zaidi. Kwa hayo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, sina haja ya kuongeza kwa maneno aliyozungumza ustadha, na ni kweli mimi Sheikh Muhammad Abdi Yobo, chairman wa Al-Yatim Project Group, simu kwa upande wangu ni nyingi sana, mamama na wazee kwa kila sehemu kwenye kunitafuta katika nchi yetu ya Kenya. Bali sitoshe, imekuwa sasa hivi walillahi alhamdu mpaka Uganda yanipigia mimi simu, sasa hivi mpaka Tanzania yanipigia mimi simu, kwa kila sehemu watu kulalamikia shida zao wanazozipata katika masala ya dini. Kwa hivyo ndugu zanguni, ni kwamba mwito ninaopata mimi siwezi kufikia watu mpaka kama mnavyoniunga mkono Muniunge mkono kwa siku zote. Mungu azidi kuwabariki kwa vitabu nilivyovileta ambao kwamba mva kidini vimeandikwa kwa Kiarabu na kwa Kiswahili, watasoma mingi akina mama kama hawa. Mwenyezi Mungu akubariki ndugu yetu uliofanya kheri kama hii. Nami kuna wakati nilikwambia sitoacha kukuombea dua na Mungu, na siku zote takuombea dua na Mungu. Na ndugu zanguni, ntamtokea ushahidi ndugu yetu huyu, na hilo pia nilizungumza kwa sababu hunitafuta kila saa na wakati, na kila kinitafuta kwa mambo ya kheri. Mungu awabariki nyote mlioshirikiana na sisi. Kiuhakika haya ndio ya kufanywa. Kauli mbiu ni ile ile yetu, leo tupo, kesho hatupo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa hivi ni zoezi la namna ya kuweza kuitengeza na kuiandaa sanda, bali hata vipi ataoshwa maiti wa kike. Kuna mwanamke atajitolea ambao kwamba itakuwa ni mfano kwa wenzao kwa wao kusoma. Waombeni dua akina mama hawa na wengineo, na Mungu awabariki nyote. Wabillahi tawfiq.
Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ruzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afia zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Tiririring, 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 tirirara. Tamati tukikhatimu kuziomba zetu dua, Ya siratul mustaqimu aipite sawa sawa. Shekhe letu na mwalimu Obo mpe amurwa, shekhe letu na mwalimu Obo mpe ya murua, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Kwa jina lako karimu mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu wa haki kuabudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ruzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, ihuishe aliyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu uyanyoshe yawe sawa, afia zilotimamu ya Ilahi wapekua, imani zao zidumu wazidi kuongokewa, imani zao zidumu wazidi kuongokewa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Tiririring, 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 tirirara. Tamati tukikhatimu kuziomba zetu dua ya siratul mustaqimu Aipite sawa sawa. Shekhe letu na mwalimu Obo mpe amurua, shekhe letu na mwalimu Obo mpe ya murua, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi karimu. Mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ruzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu uyanyoshe yawe sawa, afia zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu wazidi kuongokewa, imani zao zidumu wazidi kuongokewa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Tiririring, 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 tirirara. Tamati tukihatimu